Karibu Tuzo Online.
90 chuma 5-1. Baleke anafunga magoli matatu, anatengeneza rekodi nzuri sana, anafunga kwenye michezo minne mfululizo. Tuambie hii ni ishara gani kwa upande wa mchezaji huyo, lakini pia utatuambia kuhusiana na mchezo namna ambavyo ulikuwa.
Kilichoamua leo ni quality. Quality, quality, quality. Ukija kuiangalia Simba wana experience sana. Kuna kitu wamekigeni hasa ukiangalia mashindano ambayo wametoka ya group stage, michezo sita ambayo wamecheza na majanti wa Afrika. Kuna kitu ambacho wamekiongeza kwenye brain yao, mentality, lakini kuna kitu ambacho wamekiongeza kwenye miili yao. Leo ukiangalia walikuja na ile winning spirit mwanzo mwisho. Yaani kila aliyepewa namba leo, kila aliyepewa jezi kuingia uwanjani leo, kuna kitu alikuwa anakitaka. Hiyo tunasema ni winning mentality au winning spirit. Hiyo ndio ambayo imetusaidia. Lakini good chemistry, muunganiko mzuri sana kuanzia kwenye kufanya build up, kwenye kufanya progression, transition to attacking, then kwenye kufanya consolidation, namna kufanya finish up na kufunga, kutumia nafasi ambazo tumezipata. Ukiangalia leo nafasi ambazo tumezipata ni nafasi saba tu katika out of 7 chances tumetumia 5, tumeweza kuziconvert kwenda kwenye magoli. Wow, nisifie forward lineup ya Simba Sports Club, then nimsifie Jimmy Maki Otosi Harand Baleke. Huu nawaambiaga watu ni new Haaland from Africa. Baleke ana sanaa ya kufunga, anafunga kokote. Na Baleke kwa miaka yake 21 ndani ya kosi ya Simba atafunga sana. Angalia, amesajiliwa dirisha dogo ya Januari, leo ana miezi kama mitatu yupo ndani ya kosi ya Simba, anafunga hat-trick bora sana kwenye FA, anafunga hat-trick bora sana kwenye NBC Premier League. So far ana hat-trick mbili, ana magoli 8 so far mpaka dakika hii. Kuna wachezaji wamesajiliwa saa 8 za usiku, hana goli hata 4. Huu ndio bora. Baleke ni world classic player, ni mchezaji kama Benzema, anapokuwa kwenye one side ya uwanja anajua nini anafanya, moment za kukimbia, receiving balls, touching balls. Ukiangalia namna ambavyo anakaa anajiposition timu ikiwa ina mpira, maana yake kuna kufanya attackers, namna ambavyo anajiposition timu ikiwa haina mpira. Wow, very superb. Huyu ndio Baleke, ni mchezaji ambaye atamfunga kila mtu hapa Tanzania. Kwa hiyo to me leo tulikuwa bora sana eneo la mbele, eneo la katikati. Angalia ambavyo Chama alivyokuwa shape the team, anarudi chini. Chama ni free role player. Ukimuuliza Robertinho, nimemuuliza pale Robertinho akwambia Chama hana namba. Amenisema Chama hana namba maalum. Chama hata golikipa na daka alikuwa anarudi back line up, anakuja katikati, anakwenda kwenye wing side, anafaa deep line. Ukiangalia anacheza wide, mipira kutumia wings. Ukimwangalia Chama ni mchezaji ambaye ni very world classic player ambaye kila timu duniani inamhitaji. Leo tulikuwa bora sana kutokana na kelele za hawa wapinzani. Walituimba bado Simba, bado Simba. Mimi nikamwambia Robertinho, unawasikia kelele za Ihefu? Yaani leo Ihefu kumfunga Utopolo, kumfunga Azam, leo anatamba, anahisi mpaka Simba atamfunga. Basi tunashtakia Chama. Chama umeona? Chama kanaambia subirini, sisi tutafungulia faili la klabu bingwa. Leo Robertinho na Mgunda wakataka kutumia faili la FA. Baada ya kuzisikia zile kelele wakafunika faili la FA ambayo kwa Simba pale lina rangi nyeusi, likafunikwa kabatini. Mgunda na Robertinho wakafunua faili la klabu bingwa kipindi cha kwanza ambayo ina rangi nyekundu, maana yake rangi ya hatari. Umeona mpira wa klabu bingwa pia first half, na baada ya kupata matokeo mwalimu akaamua kurejea peji mbili za mwisho za kumalizia second half kwenye faili la FA. Ndio maana unaona wao wamepossess sana kipindi cha pili, kwa sababu tulikuwa hatuna ile intensity kubwa, kwa sababu tatu chapata matokeo. Then tuna ratiba ngumu. Baada ya mechi hii tunakwenda Mbarali. Tunakwenda Mbarali kucheza na hawa hapa katika mechi ya ligi tarehe 10, then tarehe 16 tuna mechi ya derby, then ukiangalia tarehe 22 tunapumzika kidogo, tuna mechi ya klabu bingwa dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu, ukaona kuna key players lazima watoe kwa ajili ya wasije kupata majeruhi. Hawa wamekuja makani ya game, unaona jinsi walivyokuwa wanafika. Ukiona wakina Mbegu, kuna wakina Rafael Daudi wanafika. Kwa hiyo kuwatoa wachezaji ambao ni key player, kuingiza wachezaji wengine ambao ni chaguo la pili ilikuwa ni sahihi sana.
Dokta, ni kama mmejichochea hivi na kama pia Ihefu kama waliwatega, kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza kipindi cha kwanza, Kuba Sonye, Adamu Adamu, Rashidi Juma ambao waliingia kipindi cha pili, kama mpira ulibadilika hivi. Kule Mbarali huoni kama kazi itakuwa ni ngumu zaidi?
Hapana, Simba anashinda kokote na Mbarali sisi ni nyumbani. Simba anapokwenda Tanzania hii, yeye ni nyumbani. Unaona hapa tumekuja Chamazi, watu wamejaa ni Simba. Kwa hiyo huko Mbarali tutakwenda kupigia mpira wa klabu bingwa, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo itatoa morality kwa ajili ya kuelekea dabi na klabu bingwa. Kwa hiyo nitakwenda Mbarali, tutachukua point 3, tutafunga goli za kutosha. Angalia, mimi kuna ligi na goli 58.
Hawa kuna ligi wana goli 25 za kufunga, wana goli 26 za kufungwa. Goal difference wazo negative 1, wako nafasi ya 6, wana point 33. Mimi niko nafasi ya pili na magoli 58, point 57, goal difference nazo 44. Watanishinda wapi mimi kwa pira hili unaloliona? Hili pira sambusa brother. Pira hili unakaa unakula popcorn na soda shuka chini. Safi mpaka kuna vinyweleo.
Sawa, Dokta, tumalizie. Una utazamaje sasa mwenendo wa Simba? Majeruhi kama wameongezeka hivi, mna mechi ya dabi, mna mechi ya ligi ya mabingwa. Henok hajamaliza mechi, Manula hajamaliza mechi.
Yeah, of course majeruhi yameendelea kutuandama na ni pengo kubwa kwetu sisi. Tumuombee dua Henock Inonga Varane Baka, amekuwa superb sana kwenye central back pale. Ameumia leo, hatujui ataendeleaje. Tunasubiri ripoti ya mwalimu, ripoti ya daktari inasemaje. Lakini tumii itakuwa ni very sad kama atakuwa na majeruhi makubwa. Tumuombee dua apate recovery ya haraka kwa sababu tuna mechi tatu muhimu mbele hapa zinazotusubiri muhimu sana. Kwa hiyo mimi namuombea dua. Lakini pia kuumia kwa Aishi Manula pia ni pigo kama hatorejea uwanjani. Pigo kubwa sana kwa sababu ni Tanzania wale amekuwa sababu sana, ana consistency kubwa, amekuwa na ubora huo. Kwa Tanzania sija kuona kipa kama Aishi Manula. Kwa hiyo tumi hawa walikuja wamekania, ndio maana majeruhi wamekuwa mengi. Walikuja wamekania mchezo kwa sababu walihisi kwa sababu wamemfunga Utopolo kama wazibu Azam, basi na Simba atakuja kuchukua alama tatu. Hapana, Simba ukishaleta dharau lazima akuoneshe nani. Huu ndio kubwa, na hawa ni watoto tu, ni timu changa, timu ndogo, wanaishi vijijini kule kuna mashamba mpunga. Sisi tupo Dar es Salaam kuna AC. Lakini tumi leo namsifu sana ya Mbegu, ni bonge moja ya mchezaji, ananikosha sana. Huwa nikimwangalia kwenye pitch natamani kuwa naye. Kwa ushawishi nilionao nitakwenda kuishawishi management ya Simba tumchukue, tumtoe mashambani kule, aje huku kwenye perfume na AC, aje kwenye maisha hapa Kariakoo, hapa Tanzania, hapa ndo duniani. Kiwango kama kile, mchezaji mwenye quality kama ile hapaswi kukaa kule kwa mashamba mpunga. Anapaswa kucheza Kariakoo, anapaswa kucheza Tanzania, anapaswa kucheza Simba, majantu Afrika, timu bora, timu namba 9 barani Afrika. Kwa hiyo tumi nimekochwa sana na Yahya Mbegu, ana consistency, ana ubora, receiving balls, namna ambavyo anafanya marking, anapofanya overlap, namna ambavyo anamaga maji kupiga cross, namna ambavyo kaba kwa wakati, man to man marking, angalia hapotezi mpira, ana concentration kubwa sana. Yahya Mbegu, bonge moja ya mchezaji.
Umetisha dokta.
Poa kabisa. Dharau lazima akuoneshe nani. Huu ndio kubwa, na hawa ni watoto tu, ni timu changa, timu ndogo, wanaishi vijijini kule kuna mashamba mpunga. Sisi tupo Dar es Salaam kuna AC. Lakini tumi leo namsifu sana Yahya Mbegu, ni bonge moja ya mchezaji, ananikosha sana. Huwa nikimwangalia kwenye pitch natamani kuwa naye. Kwa ushawishi nilionao nitakwenda kuishawishi management ya Simba tumchukue, tumtoe mashambani kule, aje huku kwenye perfume na AC, aje kwenye maisha hapa Kariakoo, hapa Tanzania, hapa ndo duniani. Kiwango kama kile, mchezaji mwenye quality kama ile hapaswi kukaa kule kwa mashamba mpunga. Anapaswa kucheza Kariakoo, anapaswa kucheza Tanzania, anapaswa kucheza Simba, majantu Afrika, timu bora, timu namba 9 barani Afrika. Kwa hiyo tumi nimekochwa sana na Yahya Mbegu, ana consistency, ana ubora, receiving balls, namna ambavyo anafanya marking, anapofanya overlap, namna ambavyo anamaga maji kupiga cross, namna ambavyo kaba kwa wakati, man to man marking, angalia hapotezi mpira, ana concentration kubwa sana. Yahya Mbegu, bonge moja ya mchezaji.
Umetisha dokta.
Poa kabisa.